Anayefahamika kama Kelvin ambaye amekuwa akitisha kinomanoma katika upande wa uigizaji, ambaye hapo awali alijizolea umaarufu sana katika tamthilia ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi. Kwa sasa ameibuka na tamthilia mpya inayofahamika kama Superstar, ambayo humo ndani kuna mastaa wengi kweli kweli. Sasa lengo langu ni kwa hapa kuweza kufahamisha ni wapi utaipata tamthilia hii. Basi ni kuombe kitu cha msingi zaidi, hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao unampenda na kuweza kufurahia kazi zake, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe ili kusudi uweze kupata update zaidi na kufahamu ni jinsi gani utaweza kuipata tamthilia hiyo. Basi kwa kwanza, moja kwa moja, siku chache kadhaa zilizopita alionekana akiwa amepiga picha na mastaa kadhaa ambao ilionekana kama vile wamebeba mabegi fulani hivi, wapo kama location, ambapo maswali yaweza kuibuka mengi zaidi, hasa kwa watu ambao wamekuwa wakimfuatilia zaidi kwa kuweza kuhoji na kuuliza kwamba je, kuna kitu gani? Lakini baadaye, baada ya hapo, media mbalimbali ziliweza kumfuata na kuweza kumhoji hasa aweze kuelezea kwa sasa ni kitu gani ambacho ana mpango nacho. Basi aliweza kufunguka na kusema kuwa kwa sasa ana mpango kuweza kuleta tamthilia mpya ambayo ataiweka katika chaneli yake, ambapo rasmi sasa inamaanisha kwamba Penzi la Mtoto wa Bosi ndio hivyo ipo ukingoni. Sasa ujio wa tamthilia hii kwa jinsi alivyoeleza kwamba kuna kuwa na mastaa wengi zaidi, na lengo la tamthilia hii ni kuweza kuwaleta mastaa wote ambao wamekuwa wakiigiza katika movie mbalimbali, na maoni ya watu wengi sana waliweza kuhisi kwamba humo ndani atakuwepo Clam Vevo, atakuwepo Manyanya, atakuwepo Kicheche na wengi kadhaa. Lakini yeye aliweza kueleza kwamba humo ndani basi Bailam atakuwepo, pia atakuwepo KP, pia watakuwepo wengi zaidi, lakini akisema kuwa katika episode zijazo pia huenda tukamwona RK pia akiwepo humo ndani, hasa akizidi kuelezea kwa jinsi ambavyo kwamba katika movie hiyo kutakuwa na mastaa wengi zaidi ambao watu walikuwa hawajadhania, yani hawakufikiria kama humo ndani wangekuwemo. Sasa niko hapa kuweza kujuza kwamba ni kweli movie hii ipo, na pindi itakapotoka tutakuwa tukiiletea uchambuzi hapa pia kuweza kuelekeza ni kitu gani kinachoendelea hasa katika movie hiyo. Lakini kitu cha msingi nikwambie kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitufuatilia zaidi, basi bonyeza neno subscribe. Pia katika video inayofuata nitakuja kukuelezea zaidi ni kipi ambacho kinachoenda kuendelea hasa katika movie hiyo, itaongelea story gani, yani itadili na story gani, mazingira yake yatakuwaje. Kumbuka wamejipanga kuweza kuleta kitu cha kitofauti zaidi ambacho kitakwenda kukonga nyoyo za watazamaji na wapenzi wa tamthilia mbalimbali. Kama unavyojua amekuwa akiigiza sana katika movie kadhaa, lakini moja kati ya movie ambayo watu wengi wameipenda kweli kweli ni moja kati ya tamthilia hii ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi. Lakini ndio hivyo, imefika ukingoni, na lengo lake ni kuweza kuhakikisha kwamba mambo yote yanakuwa sawa zaidi kwa kuweza kuleta kitu ambacho ni bora zaidi, ili kusudi mambo yanavyozidi kwenda vizuri yaweze kuwa poa zaidi. Basi kwa upande wangu mimi nilikuwa niko hapa kuweza kujuza kipi ambacho kinakwenda kutokea, hasa kuweza kuona ni kitu gani ambacho kinajiri. Basi na ziada kwa leo, asante kwa kuwa na mimi, na hii ni Bongo Movie Network. Asante.